Jumatatu ndio mikutano mikuu ya kata, wadi na jimbo itaketi kupiga kura za maoni za wagombea ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani wa kata na wadi kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Lakini hiyo mikutano siyo ya mwisho kujua hatima za watiania hao, kwani majina hayo yatapelekwa katika vikao vingine vya maamuzi, ambapo wanachama wa CCM wanasema vikao hivyo vinatakiwa kuzingatia mahitaji ya wanachama na sio ukubwa wa jina la mtu.
Baba yetu mbovu, unajua baba yetu mbovu ni mwenyewe hanaiona, lakini atuletee mtu ambaye hapa hapiti, kwa madhaifu ya hapa hayajui. Watuletee viongozi waliokuwa bora na sisi wenyewe tukiafikiana nao. Watuletee watu wasioeleweka, mwisho wa siku watu watabadilika, wataenda upande wa pili, kutapigwa.
Watoa ushauri kwa kamati kuu kwamba matokeo yatakavyokuja, basi ambaye wajumbe watakuwa wamemkubali basi atuwakilishe kwenye uchaguzi mkuu.
Hapa wachambuzi wa siasa wakawa na maoni tofauti.
Kamati kuu, halmashauri kuu na hii mikutano inayofanya uteuzi wa wagombea wote wako ndani ya chama kimoja na wote tunatarajiwa wawe na dira moja, wawe na malengo ya pamoja, wawe na matamanio ya pamoja. Watakiwa wajue kwamba hawa wanaotaka kuwachagua, kuwapitisha, wana uwezo, umahiri wa kutosha, wanaweza wakaonekana kwa watu nje ya Chama cha Mapinduzi kuchagiza mabadiliko ya maendeleo ya nchi iweze kufika na kutakiwa kufika. Kama wataongozwa vigezo vile vile, inaamini kwamba atakayetolewa yoyote hakutakuwa na shida. Lakini kama hawataongozwa na vigezo vile vile kwa wote, kwa maana kamati kuu na ngazi ya wajumbe huko wilayani, basi hiyo inaweza kuwa ni tatizo kwenye chama.
Kama wajumbe watafanya kazi yao vizuri na kamati kuu nayo ikafanya kazi yake vizuri, mwisho wa siku tutapata bunge imara ambalo litaweza kuwatetea wananchi, kutunga sheria, kupitisha sera ambazo zitakuwa ni kwa maslahi ya wanaowawakilisha.
Agosti 22 mwaka huu, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa itafanya kikao cha kufikiria na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama wanaoomba nafasi ya ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na viti maalumu. Esterbella_malisa, Azam News.